Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na wingi wa matumaini kwamba Bwana amezidi kulinda, amezidi kuhifadhi na amekuwa mwaminifu kwetu. Karibu tuende kwa pamoja na natumai kwamba Mungu amezidi kuwa mwaminifu kwako. Naam, asubuhi ya leo kuna jambo ambalo ningependa tuweze kuangazia kwenye himizo kwa kiduchu tu pale, na of course kuna mara nyingi kuna mambo ambayo tumeshuhudia katika maisha. Sijui ushaikutana na mtu ambaye huku kukiwa sawa, huku kwingine kunaharibika. Kuna mtu mmoja nilisikia akisema kwamba wakati mme anapata kazi, mke anapoteza kazi. Mke akipata kazi nzuri, mme ndio huyo anasumbuliwa huku biashara inakataa. Kwa hivyo nikawa naangalia pale najiuliza kwa nini? Kwa nini vitu kama hizo? Kuna mtu ambaye akipata kupona ugonjwa fulani, hali ingine inatokea. Na wacha hivyo, kuna mmoja nilikuwa naye wakati fulani akawa niambia, Victor, mimi sijui kwa nini. Tulikuwa tumeenda naye safari, ilikuwa ni Mombasa wakati huo. Akaniambia kwamba mimi sijui kwa nini nikifika mahali nifanye shughuli nipate pesa, wakati napata pesa hivi napigiwa simu kutoka nyumbani, labda baba ni mgonjwa, mama ni mgonjwa, yani kuna kitu kimetokea ambacho kinahitaji fedha. Mpaka najiuliza kwa nini, why, mbona hela zangu zimezwa hivyo? Naam, nataka tuweze kuangazia hilo. Karibu tena zaidi, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click to neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click thumbs up inamaanisha like, weka comment yako hapa chini. Hapa chini tu ya video hii kuna section ya comment yako, ama vile vile pia copy the link hapa juu and share. Kwa hivyo make sure usibaki tu hivyo, na kama hujawahi subscribe, subscribe, usibaki pale. Hiyo ni njia moja ya kunisupport, na unapokopi ujumbe huu na share ni njia moja pia ya kuhubiri pamoja nami, nitakuwa vema zaidi. Naam, niruhusu tuende kwa neno tuweze kusoma. Useme Victor, naongea tu maneno yako. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo sura yake 24 mstari wa kwanza. Genesis chapter 24 verse 1. Biblia inasema kwamba sasa Abrahamu alikuwa mzee wa miaka mingi, naye Mwenyezi Mungu alikuwa amembariki katika kila hali. Amembariki katika hali zote. Yaani amebarikiwa kushoto, kulia, kusini, mashariki, mashambani, mjini, amebarikiwa kona zote. Na ndio Ibrahim tunaongea juu yake, na ndio baba yetu wa imani. Naam, tuvuke pia mpaka katika mstari wake wa Matendo ya Mitume, ndio tuunganishe tu pamoja. Matendo hiyo ni Old Testament, tukienda kwa New Testament, kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ikiwa ni ya 16 mstari wake wa 25 na 26. Naam, mistari miwili tu, 25 and 26. Biblia inasema hivi: karibu na usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakisali na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, huku wafungwa wengine wakiwa wanasikiliza. Kwa hivyo hawa wanaimba na wafungwa wengine wanasikiliza. Mstari wake 26. Naam, ghafla kulitokea mtetemeko mkuu wa ardhi ambao ulitikisa misingi ya gereza, mara milango yote ikafunguka na minyororo iliyowafunga hao wafungwa ikaachana. Mara kighafla kukawa na tetemeko, alafu milango, kitu ya kwanza pale, milango yote ikafunguka. Naamini milango yote ilifunguka mpaka ile hahitaji. Walikuwa wanahitaji kupitia milango fulani tu, lakini mpaka milango, labda milango ya washroom ilifunguka, labda nafikiria, maana Biblia inasema milango yote. Kwa hivyo nafikiria milango yote ilifunguka. Na kama vile tulivyoanza kwa kusema, kuna watu katika maisha ambapo unapata hiki mlango huu ukifunguka, huu mwingine unafungwa. Hivi unapata vitu zinafanyika, ni kama unaona vile mtu anatumia ka toothpaste, unakafinya tu kidogo, unaweka kwa tu hivyo. Sasa ni kadogo tu kanakuja, haupati plenty. Mungu makusudi yake alisema kwamba tubarikiwe tu, tujaze ulimwengu, tukue, tu multiply, tujae, tutawale ulimwengu huu. Na makusudi yake ni kwamba tuweze kuongezeka, tuweze kuongezeka, tuzaane, tujae, lakini si kwa kupima pima kidogo kidogo hivi. Sisemi kwamba uzae watu ujaze ulimwengu peke yako, lakini kile ambacho namaanisha ni kwamba Mungu anataka kutubariki katika kona zote. Ibrahimu baba yetu wa imani alikuwa amebarikiwa katika kila jambo. Ukikuja basi hapa tunasoma Paulo na Sila walipo milango yote. Kwa hivyo kila kitu, naomba Mungu akusaidie. Usiwe mtu akubarikiwa tu pande moja na mwingine unaumia. Hapana, ubarikiwe pande zote. Naposema kubarikiwa pande moja na mwingine unaumia, ukisoma, acha tusome kwa ajili ya muda. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 utapata pale ni hadithi ambayo inamhusu mtumishi wa Mungu Naamani.
Naamani alifika mahali, ukisoma pale Biblia inasema kwamba Naamani alikuwa mtu ambaye ni wa vita, alikuwa yani katika upande wa vita, kufight, kuongoza, alikuwa ako sawa. Lakini pale mbele Biblia inasema kwamba lakini alikuwa mlemavu. Kwa hivyo alikuwa upande mmoja ako sawa, lakini upande huu mwingine things are not okay, mambo hayakuwa sawa. Kwa hivyo napoangalia kuna kitu kimoja hakikuwa sawa, kama vile kuna mwingine wanatizama wakati huu kwamba every other thing is okay, lakini kuna kitu kimoja maishani hakiko sawa. Unaniambia kwamba Victor, hujui mimi nimefanikiwa na niko na fedha, niko na pesa, nashukuru Mungu amenibariki na pesa, lakini sina mtoto. Nimeolewa, niko kwa ndoa ndio, lakini sina mtoto. Baraka ya tumbo sina, baraka ya uzazi sina, lakini nina hela. Natamani hela ni spoil watoto wangu, niwalee kwa njia nzuri, niwalee vizuri, niwasomeshe mpaka kule watasoma, lakini sina hata mmoja. Naam, unafika mahali unasema mimi ni mrembo, ukiniangalia Mungu aliniumba asubuhi. Aliniumba kabisa kama amepapas. Yaani niko sawa kabisa. Sura nzuri. Kama ni urefu, kwa urefu ama mfupi kulingana na vile unataka. Kama ni ngozi labda nyeupe, nyeusi kulingana na vile unataka. Yaani ukiangalia mwenyewe hata pimple haiko. Safi. Na hata ujipake mafuta iko natural. Lakini hakuna mwanaume wa kuoa. Hakuna. Unajiuliza maswali sasa. Hakuna mtu amekuapproach, yani uko pale msupu lakini hakuna. Naongea na mtu ambaye unasema Victor, mimi nina familia nzuri, nina maisha mazuri, lakini tatizo langu ni moja, siwezi lala pasipo kumeza dawa. Lazima nimeze dawa. Yani nina ugonjwa. Lazima niende check up every month. Yani my health is delicate. Siwezi kula chakula ovyo ovyo, nimepimiwa vitu za kukula mpaka nashindwa. Na sasa na hela ya kununua vitu nikule, lakini nimepimiwa, siwezi. Yaani wakati jambo moja la faulu vizuri hivi, lingine hapa linaharibika. Kwa hivyo kinabaki kilio kwako, najiuliza nitafanyaje? Si makusudi ya Mungu hiwe hivyo. Maana ukiangalia baba yetu ya imani Ibrahimu, vitu zote zilikuwa sawa. Ukija Paulo na Sila, milango yote ilifunguka. Asubuhi ya leo naomba kwamba milango ya kazi kwa familia. Unapata mtu mmoja alisema hivi, if you are one millionaire in a family of 10, 1 millionaire, uko na mamilioni ndio, lakini in a family of 10, you are just one. You are a poor man. Why? Mungu, ni ombi langu kwamba Mungu abariki. Kama ni wokovu, tuokoke kwa familia karibia sote. Kama basi ni kufaulu tupate mamilioni karibia sote. Tukienda pale tunasema, oh, tulikuwa tunataka tufanye mradi fulani. Okay, uko na ngapi? Niko na milioni 1, mimi niko na 1.5, mimi niko na 500,000, mimi niko 2 million. Mnaweka pamoja, mnafanya mradi mara moja. Mnaweza fika mahali hata mjitengenezee barabara kwenda kwenu. Yaani kwa sababu mna pesa, mna sauti. Mnaenda kanisani, pastor anataka kujenga kile anataka kujenga. Inahitaji milioni ngapi? 30 million. Nasema moja nitatoa 5 million, nitatoa 10. Nitatoa, nimemaliza ile imebaki. Imeisha. Ngangani sijui mnashika mosquito. Kwa hivyo unapata kwamba inakuwa rahisi kufanya kile ambacho unahitaji kufanya. Na ni makusudi ya Mungu. Mbona niseme ni makusudi ya Mungu? Unakumbuka kwenye Biblia katika Old Testament kuna pahali ambapo watu waliambiwa wauze mali yao walete kwa kanisa, walete kwenye madhabahu, walete kwenye hekalu. Naam, walienda wakauza mpaka wakaleta, mpaka yule ambaye ni priest akasema yatosha, yatosha, that's enough. Yaani wameleta mpaka imekuwa excess, imetosha, mpaka anasema enough. Ni ombi langu kwamba Mungu huyo huyo, maana maandiko yanasema kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele, akaweze kutendea. Sijui ni hali ipi ambayo kidogo unapimiwa pimiwa, unapata kazi kidogo umefutwa, unang'ang'ana, naomba, unaamini Mungu, kanjia kanafunga kingine kidogo kamepotea, yani vitu hazitulii na wewe. Unapata mchumba kidogo kidogo mmekosana, sijui nini imetokea na kadhalika. Yani huwezi dumisha uchumba, huwezi. Si mapenzi ya Mungu. Asubuhi ya leo naomba kwamba milango yote ikaweze kufunguka, milango ya kifedha, milango ya ndoa, milango ya watoto, milango ya baraka zote kwa ujumla ziweze kuja on your way, ziweze kuja on our way kwa jina la Yesu Kristo. Pata gari nzuri, pata nyumba nzuri, na si mahali umehadaiwa umenunua shamba kumbe ni ukora. Mahali ambapo pako sawa, milango yote iweze kufunguka kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Najua Mungu ana makusudi mema nawe, kwa hivyo wacha akakutendea asubuhi ya leo. Isiwe kama ile ya Naamani kwamba hii iko sawa lakini haiko sawa. Kusiwe na lakini katika maisha yako, bali Mungu akutendee, akuwezeshe kwa yote. May all doors open on our way kwa jina la Yesu Kristo. May the favor of the Lord be upon us, ili tufanikiwe kwa yote tuyatendayo kwa jina la Yesu Kristo. Amen Amen. VMM, nawapenda sana mpendwa msikilizaji, na katika yote wacha tumtumainie Bwana. And I pray that may all doors open. May all doors open upon me. Milango yote juu yangu hiyo ifunguke, juu yako pia ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema, Mungu awe pamoja nawe katika hali zote, ushindi ni wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nawapenda sana. Make sure hujaondoka hapa kabla subscribe. Na nikujuze, iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane zaidi, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Waweza sema kwamba nahitaji tuombe pamoja, nahitaji tusemezane pamoja, na swali, nahitaji ushauri. Hiyo nambari ni ya simu, WhatsApp, pia unaweza piga, unaweza tuma SMS I mean. Kwa hivyo feel free kusemezana nami, but please unaposemezana nami iwe working hours between 9 and 6 jioni itakuwa vema, lakini sio usiku. Of course I'm talking about East African time. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM. Kwa hivyo narudia nambari hiyo 0722 24 39 49. Rudia nambari hiyo 0722 24 39 49. Waweza sema pia, Victor, ningependa kuwa baraka kwako, nitie moyo pia kwa ujumbe, nitie moyo kwa kusema kwamba kunywa kikombe cha kahawa, it is all allowed. Mungu akutende wema. Kwa hivyo nambari hiyo ni kwa Waswahili ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you, na usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click juu ya neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Na narudia tena, click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. God bless you. Mimi hapa ni VMM, subscribe. God bless you. I love you all. Subscribe. God bless you. Bye bye.